Nimefikiria kila siku linavyozidi kwenda hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Kikweli nimekaa nimefikiria sana nitafanyaje, lakini ile jambo ambalo umeniambia wewe mimi nimeliafiki.
Da, rafiki yangu hapo umenichocha muda wote unaongea, lakini sasa hapo ndo umeongea. Unaelewa?
Yeah.
Hilo ndio kitu cha kufanya sasa hivi. Unajua tukishafanikiwa tunamsaidia mama.
Kiukweli
Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua maeneo gani ya kukaa?
yeah.
Njia ya Vinyenze. Pale bondeni kuna kijimsitu fulani hivi. Atakayejichanganya sisi tumalizana naye.
Pale bondeni kidogo. Ndio.
Umeelewa? Atakayejitokeza tu sio wa kwetu.
Sasa kama muda gani kwanza? Maana sehemu zile ni asili unajua.
Ngoja nikwambie kitu. Hapa tunajituma. Pale tunakaa muda wote. Akijitokeza tu yoyote atakayejitokeza, sisi tunadili naye.
Basi fresh, mimi fresh yani. Naona haina jinsi nitafanyaje. Maana hilo ndio msaada mkubwa wa kumsaidia mama.
Ngoja sasa tusipoteze muda.
Haina noma, kwa vipi tuanze hata sasa hivi hapo. Sio mbaya au sio?
Tuanze tu mwanangu.
Pamoja.
Emi. Vipi hapo?
Naona kana ulinzi.
Awang'ati eh?
Migogo.
Karibuni.
Karibuni, asante. Asante huko bwana. Sasa kwanza habari zako bwana.
Nzuri, karibuni.
Sasa hivi bwana, nilikuwa na dukuduku fulani nataka nikuulize moyoni.
Moyoni.
Hivi sisi tuna kasoro?
Toka bwana, sana kwa sababu gani?
Eh?
Hatuna kasoro. Kumbe tuna kasoro.
Sasa kasoro ni Mungu. Sasa kasoro ni Mungu. Labda sasa hivi mwenzangu, wewe ushawahi kupendwa wewe?
Na mama sijawahi kupenda na wala sijui ladha mapenzi ni nini. Je, wewe mwenzangu?
Hata mimi sijawahi kupendwa na hata zara zake huyo. Utamkuta mwa sio udambu dambu wake.
Yaani yote moja yani.
Sasa mimi kwa mfano labda hivi wewe ukaachana naye Siano, labda ukatubarikia sisi hapa mmoja wapo, mimi hasa mimi.
Au mimi hapa.
Kwa hiyo kutoka kwenu kote nimekuja kunionyesha upumbavu wenu.
Upumbavu.
Moka tuheshimiane nyinyi. Moka tuheshimiane.
Sio heshima.
Naomba mnyanyuke muondoke.
Sawa, tunaondoka hivi bwana.
Ni wanafiki wakubwa nyinyi.
Ndio.
Nendeni huko.
Haya mapenzi tu Emi. Haya mapenzi tu. Wewe tubarikie tu.
Lodi mganga.
Karibu, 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 karibu.
Asante. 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 Asante.
Vua viatu, vua viatu. Karibu, karibu.
Asante mganga, asante. Asante.
Pita ukae.
Asante.
Ndiyo,
Nimekuja kwako mganga.
ndiyo, ndiyo.
Habari za hapa?
Ah, heri tu.
Bana, mimi na matatizo.
Ndiyo.
Na matatizo ya mimi na bwana Nasoro. Ni kuhusu shamba la kwangu mimi ambao tunagombea mimi na bwana Bwana Nasoro mipaka. Huyu bwana Nasoro tayari ameshaenda kwa mwenyekiti, na mimi nilikwenda kwa mwenyekiti, lakini msimamo wa mwenyekiti naona kwamba nahitaji aje kule.
Ndio.
Kwa msimamo wake jinsi ambavyo nilivyouona na nilivyomwambia, anaangania, oh, lazima nifike, lazima nifike.
Sawa sawa kabisa.
Sasa nachotaka mimi mganga, mwenyekiti asifike pale, na bwana Nasoro swala hili alipuuze, asilifuatilie. Si inawezekana mganga?
Umefika.
Naam. Naam.
Umefika.
Naam. Naam.
Hii dunia ni kubwa, lakini wachache tunaijua.
Ndio. Ndio. Ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja, nataka unisaidie.
Sawa sawa kabisa.
Nataka unisaidie. Nile
Matatizo yako yote ongea na mizimu.
mizimu. Naomba mnisaidie. Mwenyekiti asifike eneo la tukio, wala bwana Nasoro asifike eneo la tukio. Yeye Nasoro mawazo yake yote yaishe juu ya lile shamba. Naomba mnisaidie na mwenyekiti asifike kabisa. Mambo yaishie juu juu. Nimemaliza.
Lete mkono wako. Dawa hiyo nimekupa.
Ndio.
Hakikisha mkono wako huo
Ndio.
haufungui mpaka utapofika nyumbani.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Ndio.
Na utakapofika njiani, kila mtu utakakutana naye yoyote, awe mama yako awe baba yako, usimuongeleshe neno lolote,
Hata baba yangu,
hata akiwa mama yako mzazi, hata kama ulikuwa unamdai usikumbushe deni
hata mkwe wangu ni si nani?
yoyote, usimsalimie wala usiongee chochote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaweza kwenda.
Ah, mrembo. Kunoga.
Sana.
Eh?
Ah, fresh na wewe.
Safi. Eh? Yaani hapa naweza nikaokota embe dodo kwenye mti wa mbuyu hapa. Sasa labda ningependa nikwambie kitu kimoja. Hivi siano emi ne Siano, eh? Nini Siano?
Hivi nyinyi kwani Siano kafanya nini? Mkikaa kijiweni Siano Siano Siano.
Kwani Siano
Nyie hamjui kama mimi Siano naumia juu yake.
kwani Siano ana kitu gani eh? Handsome.
Kwa sababu labda siku labda ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Labda kwa mfano siku labda vile yani labda kama mawazo yako kichwani, labda siku labda ukatubarikia mmoja wapo kwa mimi.
Mimi siwataki maneno hayo, msinipotezee.
Eh? Ututaki sawa? Ila ujue kabisa kwamba mimi hapa sisi yani sisi Siano sisi tumemweka hapa. Hapa.
Mmemweka
Hapa.
Vipi?
Haendi kokote kwetu.
mmemwekaje?
Unalalamika.
Haruki. Siano yuko hapa sisi kila siku.
Sasa mpaka mnataka kukimbia, msimame mkaongea vizuri.
Shauri yako. Ah, wewe umetupokea.
Sasa umetufukuza. Umetufukuza.
Basi simameni tuongee.
Sasa basi nikwambie kitu. Yaani ukitaka tufunge mkataba yani kila unapoenda katika mizunguko yako huko huko huko, yani ukituona tu, yani uje mwenyewe.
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 Unataka msaada? Msaada unaupata.
Uje mwenyewe.
Sawa, nitakuja ila mnisaidie.
Eh.
Sawa sawa.
Haina tatizo.
Ila utusaidie utumpate.
Eh.
Utusaidie. Haya mjinga mwenyewe.
Mrembo.
Eh, mrembo.
Ah, Emi mpenzi wangu. Mimi ningekuwa na wewe Emi, najisikia faraja sana kwenye moyo wangu.
Umemaliza? Basi weka kituo.
Sijamaliza mwenyewe unafahamu jinsi gani ninavyokupenda.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie Dola. Mimi sikupendi tena, sikutaki hata kukusikia, mwangalie.
Sasa mimi nakupenda Emi na nakuhitaji.
Ndio nilikuwa sikupendi. Mimi sikupendi na lazimisha.
Mimi nakuhitaji, nahitaji niwe na wewe Emi.
Hivi hapa kijijini kuna wasichana kibao. Sio lazima uwe na mimi.
Nimeona, lakini sasa mimi nimekupenda wewe Emi.
Sasa sikiliza nikwambie. Ndio uje ukataliwa.
Kuwa na mimi, achana.
Uje ukataliwa, mwangalie nipisha nimeuko.
Kwani hutaki kuwa na mimi?
We, sikutaki tena, sikupendi.
Utaishi vizuri, babangu ana mashamba.
Mwangalie vile sura mbaya. Hebu toka kule jiangalie vile.
Emi, ipo siku utanipenda Emi.
Sura mbaya. Nenda zako huko nikupende wewe nini?
Lakini poa Emi, ipo siku utanikubali tu.
Nenda zako huko liangalie vile weusi huo.
Babu.
Hello.
Babu babu. Nini?
Eh?
Wewe babu, acha utani bwana. Wewe babu umekuwa bubu lini wewe? Wewe umekuwa bubu lini wewe? Bubu bubu umepata nini babu?
Babu vipi?
Ah, wewe acha masiala babu bwana, salamu.
Ah, babu, nini sasa hivyo bwana? Ulikuwa vipi bwana?
Babu umekuwa bubu?
Babu. Babu.
Wewe Eh?
Babu.
Baba. Bubu wewe umetokea wapi salamu kwanza babu? Ah, babu.
Ah, babu.
Salamu. Ila babu nani asijue tabia zako katika kijiji? Angalia koti lile udevu ule.
Mwambie, mwambie.
Wewe mchawi babu kanoga babu.
Watoto mmetumwa?
Eh?
Mmetumwa nyie?
Nani katumwa? Nani katumwa?
Mmetumwa nyie?
Nani katumwa?
Nyie mmetumwa?
Ah, babu kunoga wewe babu. Babu kunoga babu.
Nyie mmetumwa?
Babu.
Nyie mmetumwa nyie? Washenzi wakubwa nyie. Kwa lazima mnisalimie mimi? Hamna mtu mwingine wa kuweza kumsalimia? Nyie washenzi kabisa nyie watoto nyie. Wajinga kabisa nyie. Kwani lazima mnisalimie mimi? Nyie wapumbavu nini? Kawasalimieni wazazi wenu huko. Wajinga wakubwa nyie. Shenzi. Sasa dawa nishaitupa. Mganga kaniambia nisizungumze, nimezungumza. Sasa nikirudi kwa mganga kweli itakuwaje?
Ah, Dola mama.
Poa.
Vipi msema?
Ah, mishemishe fresh.
Unaenda?
Nimetoka zangu hapo kwa bibi, sasa hivi naelekea zangu nyumbani.
Vipi kuhusu mahusiano yenu wewe na yeye?
Emi nampenda sana Emi. Ila kikwazo Siano.
Siano?
Siano ndio anasababisha mpaka mimi nisiwe na Emi. Kila nikikutana na Emi nikimuelezea anaambia anampenda sana Siano kuliko mimi. Kwa anakuwa ananipa shida sana.
Hivi nikwambie kitu. Unajua mimi nashindwa kuelewana na Siano. Yaani Siano ananikata mimi kwa sababu yaani namchukia yeye, simpendi hata kumuona.
Kwa sababu wewe unampenda Siano na mimi nampenda Emi. Basi tufanye kila njia ili mradi wale watu watengane. Ili mradi wewe umpate Siano na mimi nimpate Emi.
Yaani mimi nachoona sijui, yaani tufanye vita vya naye ili waachane. Ikiwezekana hata tumshikane umpige ili amwache.
Inabidi tufanye kila njia ili mradi wote hao tufanikiwe.
Poa. Kwa hiyo.
Haya. Salimia nyumbani.
Poa.
Vipi nyinyi? Mbona mpo hivyo?
Eh?
Kuna nini huko? Yaani huko tulikotoka? Eh. Wewe baba Kemi huyu?
Mkwe.
Eh.
Yaani alipotuona tu, yaani alipotuona tukamwangalia kabisa sisi vijana, yaani katufananisha kabisa na wewe.
Yaani ninyi ndo mimi?
Eh.
Acheni masiara nyinyi.
Yaani sisi hapa, yaani sisi anajua kabisa sisi tunamchukua binti yake, tunampeleka maporini. Yaani tunamfanyia tunamfundisha tunambaka.
Tunamfundisha wizi. Wewe. Kwa hiyo huko anakuja huko.
Anakuja baba, sasa nenda kamaliza naye mwenyewe.
Nini?
Kamaliza naye mwenyewe. Kamaliza nini? Kamaliza naye mwenyewe.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante.
Salama za huko.
Sawa, vipi hali?
Za shamba.
Shamba salama. Kwa bibi, mimi nimekuja kwa nimefuata japo kwa hela kidogo, maana kule nishalimalima ila pale nilipobaki ni padogo, ila nina imani nitamalizia.
Naona kila siku hela.
Sawa, naelewa, lakini si unajua nyumbani nao kwa ajili ya masuala ya kula kula, nataka nikawachie. Leo nisaidie, usio na shaka, nitaimaliza tu ile eneo lilobaki.
Uende shamba mpaka kila siku hela. Mimi hela nyingine nipate kwa shida.
Kweli unapata kwa shida, lakini unajua mimi mwenyewe nalimalima nyumbani kwa kunahitaji kula nini?
Lakini pale tumemaliza na kuja kukupa hela yako ukimaliza.
Sawa, mimi pale nitamalizia, usio na wasiwasi, nitamalizia. Palipobaki kirobo tu pale nitamalizia.
Nikwambie, hapa mimi nakupa hela kidogo. Nataka kesho ukamalizie.
Sawa, hamna. Asante.
Lakini ukimaliza uje nikupe hela yako iliyobaki ubaki.
Sawa, hamna tabu.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Haya, karibu, karibu.
Nitamalizia. Haya, haya, kweli.
Haya, karibu.
Wewe kijana wewe. Wewe. Ha? Wewe.
Au samehe.
Ah, siwezi kusamehe wewe. Unakuja kuiba kwangu mimi wewe? Wewe unakuja kuiba kwangu.
Samehe babu.
Twende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwanza nikupeleke kwa wazazi wako. Twende. Au nikukate masikio sasa hivi. Nikukate masikio.
Babu nisamehe babu.
Wewe umeanza kuiba kuanzia lini?
Nisamehe babu.
Ndio maana kuku wangu wanakwisha, kumbe wewe ndio unawamaliza hapa.
So mimi So mimi
Ni wewe. Nimemshika nani? Nani nimemshika?
Samehe.
Wewe.
Nasikia mimi. Ah, twende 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 twende.
Samehe babu.
Twende baba kwa wazazi wako. Wewe umenimalizia kuku wangu.
Vipi vipi sasa? Kwani wewe katika kijiji hiki wewe ni nani?
Siano.
Siano ndo nani?
Mtoto wa mzee Nasoro.
Mtoto wa mzee Nasoro.
Ndio.
Sasa nakwambia hivi, mimi nakosa penzi kwa mimi kwa ajili yako. Sasa ukiendelea kumfuatilia utaona nitakachokufanya.
Sijui nini. Wewe boya mwenyewe, wewe kama unamtaka yeye mfuate kwa muda wako.
Oya. Wewe mtu mwenyewe hata kwenye kiganja hujai wewe.
Wewe mwenyewe unajaa unitishi lolote.
Tulia, utaona nitakachokufanya ukiendelea naye.
Sasa naendelea, mfuate kwa muda wako. Boya wewe.
Endelea naye uone.
Nenda huko.
Na nikisha kupeleka kwenu, si hapa kwenu hapa. Hapa si ndio kwenu hapa. Si ndio kwenu, mimi napafahamu. Na nikisha kutoa hapa na kuleta kuwa kama ushahidi.
Babu nisamehe babu.
Nikusamee nini?
Chidi, vipi?
Nikusamee. Huyu mwizi.
Babu nisamehe babu.
Na ni kuku wangu amemaliza huyu kwenye banda langu mimi. Huyu. Kamaliza kuku huyu. Nimemleta hapa kuwa kama ushahidi. Na hivi sasa natoka naye hapa namba yako mwenyekiti wa kitongoji.
Chidi unaiba mdogo wangu. Chidi unaijua kabisa hali ya mama kama vile mama anaumwa. Wewe unaenda kuiba Chidi. Unajua kabisa hali ya mama kama vile mama anaumwa pale.
Unaona nani huyu?
Wewe unaiba.
Unamuona huyu?
Nisamehe.
Mwizi kabisa huyu.
Babu nisamehe.
Nikusamee, mimi sio babu na ukataza usiniite mimi babu.
Kaa hapa kwa. Kaa hapa nyuma. Mbona kuna malumbano malumbano vipi?
Babu kaja anasema Chidi kaiba.
Wewe umeona? Wewe mimi sio babu. Mimi si nani jembe wala panga wala shoka.
Sielewi.
Hauna jina jingine la kuweza kuniita mimi? Eh?
Mzee wangu.
Aha. Mzee mimi sishevei nani panga bana wala shoka.
Vipi?
Si mkataza nani ndugu nani sijui ni mke wako huyu sijui nani? Eh.
Sawa, lakini naona mmekuja kunjana na shemeji yangu.
Huyu kaiba kuku, si unamuona kama ameiba kuku huyu? Kaiba kuku huyu.
Babu shemeji.
Kwa hiyo mimi siwezi kusamehe.
Sasa ukafikia hatua kuiba kuku shemeji yangu. Wewe unajua nyumbani kuna matatizo afu bado unaongeza matatizo shemeji.
Mwizi sana huyu. Nikusamehe nini sasa?
Mzee wangu, hem tusameane kwa matatizo kama haya.
Aha. Matatizo mimi hayanihusu hayo bwana. Mimi kinachonihusu kilichonileta hapa mimi ni kuhusu nani huyu kuku wangu.
Sawa.
Na huyu amemaliza kuku wangu mimi pale bandani nilikuwa na kuku wengi sana.
Babu, babu, msamehe.
Mimi kama mnahitaji mimi niwasamehe, nipeni kitu kidogo ili mtakaponipa hicho kitu kidogo niondoke na kuku wangu.
Sawa. Sawa mzee, sawa. Sawa.
Kama hicho kitu hakipo basi.
Haya mzee wangu. Mtoto mdogo mzee, tusameane bwana.
Haya. Haya ndio maneno. Mimi namchukua hii pesa na huyu kuku wangu, lakini huyu akirudia tena huyu kapotea.
Ndio. Ndio mzee wangu.
Nampoteza huyu.
Sawa mzee wangu, tusameane.
Nachinja.
Tusameane mzee wangu. Sawa mzee.
Simpeleke mwenyekiti wa kitongoji wala simleti hapa. Nafikiri tumemaliza. Haya, kwa heri.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Wewe unafanya kusudi kwa sababu unajua mimi nitakusamehe.
Mke wangu, mke wangu.
Ndio maana yake.
Dada nisamehe.
Mke wangu. Haya mambo yalishaisha tayari, tumemaliza tangia pale mzee yule. Mko tujue la hapo. Umeandaa chochote hapa nyumbani?
Hapa hamna chochote.
Sasa tuwafanyaje mke wangu?
Sielewi mimi.
Na mimi lenyewe ndio ile nilioipata nikatoa kwa yule mzee. Sasa sijui tutafanyaje. Eh?
Ndio nayo nataka wewe.
Dada nisamehe.
Nikusamee nini?
Tusilaumiane, hayo mambo yalishaisha mke wangu. Sawa? Mtu angalie kwa tutafanyaje hapa ili mradi tupate kula.
Mama toka asubuhi hapo hajapata hata uji.
Unaona tatizo. Basi mimi ngoja nikaangalia hata shamba kwa nitapata pata miogo.
Si unajua dadako wanavonasa hatoki mtu.
Sawa, nimekuelewa.